Gabriel. Karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Shirikisho la soka hapa nchini TFF limesaini mkataba wa miaka 5 wenye thamani ya shilingi bilioni 2 na Azam Media kwa ajili ya kuendeleza soka la wanawake pamoja na ligi ya vijana wenye umri chini ya miaka 20. Mwandishi wetu Gloria Michael ana taarifa kamili.
Jamal Malinzi amesema fedha walizopata zitasaidia kununua vifaa vya michezo, kukarabati viwanja pamoja na kuendesha ligi hiyo kwa mikoa 10 tu.
Upande wa kina mama ni kwamba ligi itaanza na vilabu 10, itakuwa ni ligi ya taifa, itakuwa ni Premier League kama ambavyo tunavyoona Vodacom Premier League jinsi ilivyo. Hisa ni Premier League ya vilabu vya wanawake.
Malinzi ameongeza kuwa kufuatia udhamini huu, kila timu ya Ligi Kuu Tanzania Bara lazima iwe na timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 na ishiriki kwenye ligi ya vijana.
Ni kwamba timu ya ligi kuu ambayo haitaingiza uwanjani timu ya under 20 kuanzia msimu ujao, basi moja kwa moja ile timu kubwa kwenye Vodacom Premier League itakatwa pointi 3.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Azam Media Rai Tomington amesema wamedhamini ligi ya wanawake na vijana ili kuendeleza soka hapa nchini kama ambavyo nchi nyingine wanafanya kwenye soka la vijana na wanawake. Ligi ya wanawake imepangwa kuanza kutimua vumbi Agosti mwaka huu kwa kushirikisha mikoa 10 ambayo huandaa ligi katika mikoa yao. Gloria Michael, TBC.